Kuleta zabibu Dodoma, maana Dodoma au Dodoma uko sehemu gani pale?
Niko Dodoma, njia ya kwenda Singida.
Ah, Nadhani kama unaenda Singida.
Mnadani.
Unaishi pale kwa maana ya kuzaliwa au ulienda tu kwenye mambo ya utafutaji?
Ah, ndio nilipozaliwa.
Ndio ulipozaliwa. Wewe ni Mgogo hasa?
Mm.
Sawa. Dawa ulitumia kwa muda gani?
Ni mwezi, nakumbuka nilianza ilikuwa mwezi wa 12, ilikuwa tarehe 5 mpaka tarehe 5 juzi ya ndo nimemaliza.
Okay. Kitu gani unaweza kuniuliza? Kitu gani unaweza ukaniambia ambacho kwenye nafsi yako kina shida kidogo, ambacho unataka ufafanuzi kutoka kwangu au na uniulize?
Sina shida yoyote.
Na swali lolote huna? Sawa, sasa mimi nisikilize. Mimi na neno moja tu au mawili. Neno la kwanza, naomba Mungu akipenda tukutane baada ya miezi
3.
3. Lakini kitu cha kuzingatia, unaweza ukaheshimu hiyo kitu, hatutorudi tena kwenye positive kama utaheshimu. Kwa kila siku utatumia dawa mara 4, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, basi mpaka kesho. Tukifanya hivi kwa muda miezi 3, labda virusi itakuwa vya kigogo, lakini sio virusi vya HIV. Kwa utakuwa free, utakuwa unaendelea na maisha yako. Lakini ushauri mwingine, mtu ambaye utoishi naye au utokutana naye, kabla hamjaanza safari, lazima mpeane muda kuchunguza damu yake kwa kina. Mnaweza mkaendelea, lakini vizuri mkajenga tabia ya kuheshimiana ili tusirudi tulipotoka. Yangu ni hayo tu. Kama katika hayo kuna cha kuniuliza sawa, kama hakuna hapo ni vizuri.